Aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وسيد المرسلين ورحمة الله للعالمين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. Nina furaha pia kubwa sana kupata tena bahati ya kuja Masjid An-Nur na kuhudhuria hili darasa Darsul Amir, darasa ambalo kwamba limeamirika. Na hili darasa lenyewe, ikiwa aya zimetuzungumzia habari za neema, hili darasa lenyewe ni neema kubwa sana. Nataka tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupatikana nafasi kama hizi na kupatikana vikao kama hivi ambapo kwamba vatujenga sisi katika imani zetu, zatufungua mabongo yetu na kuzitahirisha nyoyo zetu na nafsi zetu, na kupata kupanda katika viwango vya ilmu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile na kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Leo darasa tunazungumzia kwamba wale walompinga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam maskini hawakuiona ile neema, waliona yatimu Abi Talib. Walikuwa wakisema huyu ni yatima tu Abu Talib, kitoto kidogo hivi, hakukupatikana mwingine ila huyu. Waqalu laula nuzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn azim ahum yaqsimuna rahmata rabbik. Walikuwa wakisema kwani hakuna mzuri zaidi. Urwa bin Mas'ud al-Thaqafi aliyoko Taif, au kuangalia ikiwa ni Abu Jahli, nani mwingine aliyoko Makka, wako watu katika ihda alqaryatayn hasidi. Na neema siku zote ima hukabiliwa kwa shukr au hukabiliwa kwa kufra. Na ulamai wamejitahidi sana kuiarifisha neema. Siku moja Sayyiduna As-Siri As-Saqati, ahad rijal ar-risala al-Qushayriya, katika mawali na maulama wakubwa sana sana sana, ambao alhamdulillah mwanzo wa Ramadhani nilipata bahati kuzuru nchi ya Iraq, na mmoja katika wazuru ni huyu bwana mkubwa. Huyu ni mjombake, ni khali yake Sayyidina Al-Junaid al-Baghdadi, na wamezikwa pamoja, ziara zao ziko pamoja. Sayyidina Al-Junaid al-Baghdadi alipokuwa mdogo na miaka 6 takriban, khali yake ambaye kwamba ni shekhe lake alimchukua wakaenda safari ya hija. Kifika kule Al-Hijaz, ikasadifu mwaka ule kumekuja ulamai wengi sana, na zamani ukiambiwa ulamai ni ulamai kweli kweli, si mambo ya usanii na kuigiza, hapana. Walikuwa kila mmoja ni fulkun mashhur, chombo cha kisawasawa, amebeba amebobea. Basi walikutana ulamai zaidi ya 400, wakawa wazungumza ma huwa haqiqatu shukri, ma huwa hadduhu, ma taarifu hii shukri, uhakika wake ni kitu gani? Kushukuru.
Wakazungumza kwa wanazuoni, wakazungumza, wakazungumza mengi sana, hasa wakati huo mabwana wakubwa. Na Sayyidina Al-Junaid Al-Baghdadi radhiallahu anhu wa arda ametulia, ni mtoto mdogo awasikiza. Walipomaliza, mmoja katika wale maulama akamwambia Sayyidina Sari As-Saqati, huyu mtoto mdogo alionyamaza nani? Akamwambia ni mtoto wangu, mtoto wa rafiki yangu ni Al-Junaid. Akamwambia mwambie azungumze, yeye aona kwamba hakikatu shukri, uhakika wa kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kitu gani? Angalia wanazuoni hawawatupi watoto, na kitoto kimekuja tu hapa takikete kiende zake kikalale. Ilmu ni ilmu, na walijua kwamba hali yake hawezi kumchukua katika majlis kama yale isipokuwa ni mtoto wa umri tu, na kwa firasa waliona kwamba huyu naye ilmu anayo. Akamwambia ya ghulam, ma haqiqatu shukri indak? Akamwambia alla ta'siya almun'ima fi ni'amihi. Uhakika wa kumshukuru Mwenyezi Mungu ni usimuasi Mwenyezi Mungu ndani ya ile neema aliyokupa. Uko ndani ya neema, hakikisha ulivyo ndani ya neema uko katika kumtii Mwenyezi Mungu alikuneemesha. Mwenyezi Mungu akamwambia, ikiwa shukri ni hiyo, basi kweli wa qalilun min ibadi shakur wala tajidu aktharahum shakirin, wengi hutowapata wenye kushukuru. Mmoja alikuwa akiomba Allahumma ij'alni min alqalil, Allahumma ij'alni min alqalil. Akamwambia ya Rabbi nijalie mimi katika wale wachache. Akamwambia kwa nini akujalie wewe katika wachache? Akamwambia kwa sababu Mwenyezi Mungu asema wa qalilun min ibadi ash-shakur, ni wachache wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengi wazikufuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ajabu darasa mara nyingi, mara ile ilipokuja ilikuta darasa ya tafsiri na sera zenda sambamba. Hapa tumeambiwa alam tara ila alladhina badalu ni'matallahi kufran, ni'matullahi kabla ya neema yoyote ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama Said Mahdar alipotufahamisha kwenye darasa ya tafsiri. Wakaikufuru neema ya kupewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama ana rahmatun muhdah wa ni'matun musdah, wa fi riwayatin innama ana rahmatul muhdatu wa ni'matul musdatu wa ta'rif, ndiye mimi tu, hakuna mwingine. Sallu ala rasulillah. Badili waipokee waishukuru, wakaikufuru. Dalili ni darsa ya sera kwa ufupi tuliosikia kwa Sheikh Faisal Al-Amudi kwamba jamaa walikuwa wakipanga mikakati, wakipanga vipindi, wakipanga mipango yao, wataka kufanya nini? Kuimaliza neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, sitaki kutawilisha, lakini kuna tofauti baina ya neema kwa kasri nun na naama kwa fathi nun, na hizo zote zimekuja kwenye Qur'an. Neema ni ile ambayo kwamba tuhmadu aqibatuha, mwisho wake itashukuriwa. Neema ni ile ambayo kwamba itaungana neema ya ulimwenguni na neema ya akhira. Mwenyezi Mungu amekupa Uislamu, ametupa iman. Insha Allah Uislamu ni la ilaha illa Allah, itaungana na neema ya kuwa ndio ufunguo wa pepo. La ilaha illa Allah miftahul janna. Na mwenye imani atapata kupanda daraja katika pepo na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizo ndio neema. Amekupa mali, mali yale ya sarifu katika mipango aliyokupangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itaungana na neema za akhira wa hakadha. Kwa hivyo neema ni kinyume cha neema. Wadharni walmukadhibina ulin na'mati wa mahilhum qalila. Kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin. Na'ma hiya an-na'imu az-zur al-munqati'. Na'ma ni ile ambayo kwamba aona mwanadamu kwamba ameneemeka na kumbe yeye yuko katika istidraj, yuko katika maangamivu, atayarishwa kwenda kwenye maangamivu makubwa zaidi siku ya Kiyama.
Nazo ni hizi neema ambazo kwamba twaziona kama za kina Qarun, asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi wajuta. Mwanzo walisema ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim. Mwenyezi Mungu alimdidimiza Qarun na mijipesa yake na majumba yake, mpaka leo hajulikani kwa sababu hakuwa ni mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu. Qarun alikuwa muovu, lakini mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu ile neema atakwenda kuiona. Na wakija wale watu madhaifu walikuwa wakifurahikiwa, mtu akimwambia bwana, marhaban biman yahmilu zadana ila al-akhirati bighairi ajrin, karibu karibu, walikuwa wakimfurahikia yule mwenye kuwahitajia, karibu bwana, wewe ndio utakaye kubeba akiba yangu kunipelekea akhira bila mimi kukulipa ujira. Mwenyezi Mungu atudumishie neema tulionazo, na katika neema kubwa alhamdulillah ni kuhudhuria darasa hii kwa wenye kusikiza na wenye kuongoza na wenye kuzungumza. Mwenyezi Mungu atubarikie sote insha Allah taala, ajalie min as-suadai al-maqbulin, nasi tujalie tuwe katika ashqiya matrudin, atukidhie haja zetu fi dunya wa din, walhamdulillahi rabbil alamin.